Nataka kujua, je, kuna uhusiano gani kati ya Uislamu na kazi, Uislamu na elimu? Nataka tukufahamu kwa sababu for instance, mtu Mtanzania amekuja kutoka nyumbani na yeye ni Muislamu na kazi hakuna, kazi alopata amepata kuuza kwenye store ya kuuza pombe. Sasa mara nyingi hiyo inakuwa changamoto, ni kazi inaweza ikakuletea kipato ukaishi, na ni kazi inaweza ikakufanya ukalipa kodi, kwa sababu mfano kama ambao tunaishi ughaibuni South Africa na mataifa mengine yoyote mbali na nyumbani, changamoto ni kwenye kulipa kodi, changamoto ni bills ambazo zinatukabili sisi kila mwisho wa mwezi. Sasa je, kama kazi imetokea ni hiyo hiyo tu ya kuuza pombe au kitu chochote kinachohusiana na mambo ya anasa, je, hapo inakuwaje na wewe ni Muislamu na uko ugenini? Asante.
Naam, tayib. Hapa napo pana maswali mawili. Hapa pana maswali mawili ambayo la kwanza ni Uislamu uko vipi na mtu kufanya kazi? Uislamu na kazi vipi, ni namna gani? Labda swali hili jawabu lake ni kwamba Uislamu umehimiza sana watu kufanya kazi. Watu kufanya kazi, na hata ndivyo walivyokuwa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walikuwa wakifanya kazi kulingana na zama zao. Tukiangalia katika tarikhi au hata katika vitabu vya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakuta tunaambiwa kwamba Sayyidina Umar radhiyallahu anhu alikuwa ana mwenzake mmoja ambaye walikuwa wakipokezana kuhudhuria jalsa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna siku anakuwepo Sayyidina Umar pale darasani, mwenzake anakwenda kutafuta riziki. Kuna siku anakuwepo mwenzake Sayyidina Umar anakwenda kutafuta riziki. Maanake ni kwamba ili akirudi basi ni usiku, ni kesho, aweze kupewa jana bwana, katika jalsa ya Mtume palifundishwa kitu gani? Au kama ni usiku, labda jioni anapokuwa amerudi kutoka kwenye shughuli zake huko, Sayyidina Umar amuulize yule mwenzake, leo nipe ilmu iliyotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye naye atakapohudhuria jalsa kesho, mwenzake akienda kwenye harakati, basi na yeye yule anakuja anauliza kile ambacho kimefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia tunaambiwa katika tarehe kwamba Sayyidina Abu Bakr radhiyallahu anhu asubuhi alipoamka siku ile alokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikwenda kwenye shamba lake huku baadaye baada ya kuonana Mtume na kumsalimia Mtume alikwenda kwenye shughuli zake shamba, lakini huku nyuma Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki hali ya kuwa Sayyidina Abubakar yuko katika harakati zake za shamba, mpaka anapata taarifa, anakuja pale anakuta watu wakiwa katika huzni, anaingia mpaka chumbani alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam, chumbani kwa Bibi Aisha, na anamdonea, anambusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hizi ni katika kuonyesha kwamba hata sahaba walikuwa wakifanya kazi, na hata Qur'an ndivyo inavyoelekeza. Anasemaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuamrisha watu waache shughuli zote, idha nudiya lisalati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Ikianza ikilingana kwa maana ukitolewa wito kwa ajili ya swala katika siku ya Ijumaa, basi nendeni haraka katika ibada ya Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Fasau ila dhikrillah, nendeni kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu, au nendeni ila kwenye khutba. Dhikrillah kuna wanaifasiri kwa ni ile khutba aljumaa. Nendeni kule na acheni biashara, wadharul bay, na acheni biashara, dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Alafu anasemaje? Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Swala ikimalizwa tawanyikeni ardhini, katafuteni fadhili za Mwenyezi Mungu. Maana yake sasa ni kwamba pale kabla ya swala walikuwa kwenye biashara, wanatafuta riziki, wanafanya kazi. Baada ya swala kikwazo cha kuendelea na biashara kimekwisha, anaambiwa fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah. Katika kueleza kwamba Waislamu nini, alimallahu anna fikum Yani kwamba katika nyinyi kuna wanyonge na nini, lakini mwisho anasema akharuna yadribuna fil ardi, wengine wanasafiri katika ardhi, yabtaguna min fadlillah, wakitafuta fadhili za Mwenyezi Mungu. Maana ni kina nani hao? Ni swahaba. Kwa hiyo Qur'ani imewatuza na imekipongeza kitendo chao cha kwenda katika ardhi kutafuta riziki, kiasi cha kusema kwamba swala katika swala basi faqra'u ma tayassara min alqur'ani, someni kile kilichochepesi tu katika Qur'ani, kwa sababu mko katika kutafuta. Na hapa kumetajwa safari kama hiyo mliofanya nyinyi, yadhuribuna fil ardhi, wanasafiri katika nchi. Maanake nyinyi mmetoka Tanzania na kwingine Afrika Mashariki, mmekuja mpaka South Africa kwa ajili ya kutafuta. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba swala zima la kazi au na kutafuta riziki ni kitu ambacho Uislamu umekihimiza sana, na ndivyo walivyoishi swahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hata tabiina. Kila mtu alikuwa na kazi yake ambayo ameichagua na Mwenyezi Mungu akamsimamisha kwenye kazi hiyo, na ikawa sababu yake ya kupata riziki. Kwa hiyo hii ni sehemu ni kama swali la kwanza. Swali la pili, je, nini hukumu ya kufanya kazi katika sehemu ambayo inafanywa labda biashara ya haramu? Tukirudi katika hili swala la kufanya kazi na kutafuta riziki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea misingi ambapo mtu yeyote haruhusiwi kutafuta riziki ila kwa njia iliyo ya halali. Kama itakuwa njia si ya halali, maana yake ni kwamba hiyo itakuwa ni riziki ya haramu utakayoipata. Kwa hiyo sasa, unapofanya kazi unatakiwa uchague kazi ya kufanya, usifanye yoyote. Isije ikawa tena mtu anauza bangi, anauza cocaine, alafu anasema kwamba natafuta riziki bwana, nimeambiwa nitafute riziki. Hapana. Au kuna mtu mwenyewe yeye anafanya kazi ya kuuza bangi, anafanya kazi ya kuuza cocaine, anafanya kazi ya kuuza pombe, lakini wewe amekuweka kwamba ndiye mfungashaji wa vitu vile, unavipeki vizuri, pengine ndio mtengeneza vipipi hodari ya watu wameze vipipi wapeleke Tanzania au Italy wapi huko, wewe ndio mtengenezaji. Haiwezekani. Katika hali kama hiyo itakuwa unafanya riziki, unafanya kazi ya haramu, riziki unayotafuta si ya halali, ni ya haramu. Na sasa je, kama wewe ni mwajiriwa, mwajiriwa sasa ni yale yale, umeajiriwa wapi? Bado hiyo itakuwa ni riziki isiyokuwa ya halali. Nimeajiriwa supermarket. Supermarket pana mchanganyiko wa bidhaa. Hapo kuna nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, ya kuku, kuna nyama ya nguruwe, kuna pombe zinauzwa mule ndani. Lakini sasa pengine wewe ndio keshi pale unaipokea zile hela zote. Wakija na nyama zao za nguruwe ndio unapitisha kwenye vile vina nini, unaskani ile kwa ajili ya nini, ya kupokea pesa ya nyama ya nguruwe. Nayo nini hukumu yake? Hapo bora ni kutofanya kazi kama hiyo, lakini iwapo hakuna kazi nyingine ila hiyo, tunakuja katika yale masala ya kufanya kazi au kufanya muamala na mtu ambaye katika biashara zake kuna halali na haramu. Mtu ambaye katika biashara zake kuna halali na haramu, kuna ulama wamefanya tafsiri, upambanuzi kwamba ikiwa aktharu malihi alhalalu, yani nyingi ya mali yake ni halali, yaani huyo unaweza ukafanya naye muamala, na pia anaweza akakupa chochote ukatumia, ili mradi tu usione kwamba, usijue kwamba hiki alichonipa hiki ni kile cha alichouza kitu cha haramu. Lakini kama hujajua hivyo, hakuna shida, unaweza ukatumia pasi na karaha, anaweza akakupa chochote pasi na karaha. Lakini kama itakuwa nyingi ya mali yake ni haramu, basi huyu yajuzu kuchukua kutoka kwake, lakini maal karaha, pamoja na makruh. Lakini ikiwa biashara nini, utafutaji wake wote ni wa haramu, wewe huna ruhusa ya kutumia chochote kutoka kwake. Kwa hiyo tukija kwenye hii ajira hii, kwa kuwa pale wewe unalipwa mshahara kutokana na ile biashara yote kwa ujumla, si kwamba mshahara wako unatoka tu kwenye zile bidhaa kama pombe na nyama za nguruwe, lakini kuna na vitu vingine vinauzwa ambavyo ni mchanganyiko. Basi na nadhani vingi katika vinavyouzwa pale ni vya halali, basi itakuwa wewe pale hakuna shida katika kufanya kwako kazi pale, pamoja na kwamba na zile za haramu pia zaingia humo humo. Lakini kama itakuwa ni hizo hizo tupo au ndio nyingi, Basi vizuri ni kutofanya kazi pale. Lakini yote kwa yote, ukiwa una uwezo wa kupata kazi nyingine ambayo haina mchanganyiko kama huo, basi bora kufanya kazi hiyo, kuachana na hii. Wallahu a'lam.